Na ngoma ikiendelea kufyeka hanga inaitwa ni Godi Tena featuring nani ya? Tunasema ni Abaton Music to the world. Na kama nilikuwa nimekuahidi ya leo siko solo, tuko na jamaa wangu hatari sana upande wa mitambo eh.
Alright.
Anaitwa kama nani? Wanakutambua kama nani?
Alright, kama kawaida wananijua kama Vuke Equalizer, au ukipenda the Duke of Meru mwanangu.
Mhm. Mhm, wanasemanga the earliest bird catches the largest worm.
Anakwambia na tuko mjengoni kama kawaida kupiga shughuli kuhakikisha kwamba gurudumu ile tunalisukuma ipasavyo vile inafaa mwanangu.
Mhm. Mhm. Tunaisukuma kabisa. Waswahili walisemaje? Wakasema acha nikae kwenye mpini bila shaka hafi njaa.
Eh, eh.
Of course inaitwa Sato Vibes Edition, manzi tulikuwa tunaipiga. Lazima hii shughuli tuipulula kabisa, tuione venye mambo inazoza namna gani. Of course it's a weekend, tunasema weekend love. Na kuna na
Na tunasema kama na tunasema kali ni kali, lazima wataikubali.
kali ni kali, lazima wataikubali.
Ehe.
Na kuna ngoma inakuanga ya anaitwa Christopher Martin pale, ile ina weekend love, looking at my baby from the treetop.
Mhm.
Wewe sijui kama ushiangalia your baby from the treetop.
Ehe, manake unajua leo ukizungumzia story ya love love nasikia unazungumzia sana mambo na love love pale.
Eh? Eh?
Manake leo ni ile siku ya kusema yes I do.
Eh, juu unapatanga watu wengi wanasema yes I do, of course.
Eh, eh,
Eh? Na bado inakuwa love is a beautiful thing created by God.
eh, eh.
Yaani ukiangalia pale kwenye kitabu kitakatifu unapinga aje sasa?
Ah, nakataa, nakupinga.
Hata ukiangalia pale kwenye kitabu kitakatifu, Biblia imeandikwa na Mungu na sisi wakati ilikuwa inaandikwa hatukuwa uhai.
Ehe, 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 ehe,
Na bado ukiangalia, ukisoma zile vitabu vizuri, love is the greatest gift.
ehe. Ama mimi pekee ndiye nakapitia mimi mwenyewe.
Maybe wewe peke yako wewe ndio unaona dust, lakini leo inakuanga ya events, unapata watu wengine wanasemanga yes I do.
Eh? Ehe, ehe, mhm,
Sijui kwa kwenu zile events za kama unasikia wale Adomanyo ba wanaitanga Rorasho.
ehe, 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 rurasho.
Huko kwenu wanaitanga aje?
Eh, rurasho tu hivyo.
Ni hivyo tu.
Eh, rurasho.
Hai?
Mountain Mlima. Eh, rurasho.
Sasa tujipange next tunakuja kwako ama umeamua aje sasa?
Ah, mimi ka upande wa mapenzi hivi mi nasema kwamba mimi yatakuja wakati wake.
Mhm. Yeah, unasema when the time is right.
Eh, when the time is right pale.
I the Lord.
Manake kwa sasa hivi hata tukisema tunajisumbua mambo na mapenzi pale, manake just mwanangu ni K.
Alafu sijui kuna historia ya Diana venye Bahati venye amechora tattoo ya jina ya mpoaji pale hivyo kwa mkono.
Ehe, ehe, ehe.
Sijui wewe unaichukuliaje? Wewe unaweza fanya kitu cha ile design eh?
Ah, mimi kwanza acha niseme kwamba kitu ambacho naweza fanya kwa sababu ya mapenzi pale, labda tu nikakupa zawadi, na zawadi ile ambayo nitakupa nakupa kulingana na jinsi ambavyo mimi nahisi kwamba napata ile mapenzi.
Ehe. Mhm.
Lakini kama amekuzalia watoto pale, maana ukiangalia ile mapenzi yao ni mapenzi ya kweli. Diana amemzalia watoto watatu pale, kwa hivyo acha apige tu tattoo, lakini nao wasiachane, ama tu huenda ikawa pia si permanent.
Unasema wasiachane ile tattoo ama wewe unaweza chora tattoo juu ya mapenzi?
Asiwezi, asiwezi.
Huwezi. Hiyo umekataa badani kataa.
Mi tattoo ambayo naweza chora nachora tattoo ya mtoto wangu ama ya mamangu ama babangu pale ama ndugu yangu ama dadangu pale, lakini kuchora tattoo ya mpenzi asichori.
Ya, ama mamako. Ehe. Lakini na maybe tukiendelea unaweza wakumbusha bado kuhusu hii story ya Zenga Hub Loan mtu yangu eh?
Ahem.
Wajue venye watapata pesa ya mtaji.
Mhm.
Eh.
Of course, na bila shaka ndani ya mjengo tuko na pesa pale.
Mhm.
Kitu ambacho nahitajika kufanya ni wazani pale kwenye dial star 321 hash pale utakuwa ukiletewa vikapu sita pale, na tunasema kwamba mbuzi hula kulingana na urefu wa kamba yake pale.
Mhm. Unasema kama mbuzi amefungiliwa kimbo, anaweza tu kula hiyo mtaa ya kimbo peke yake.
Ehe, ehe, hapo kimbo peke yake. Kwa hivyo mhm, mhm, ndio hiyo sasa tunasema kwamba pale ukiwekeza pale na shilingi 100 pale utakuwa unavuna kulingana na ile mia ambayo umewekeza pale.
Whatever they choose to do with their information. Mhm.
Ukiwekeza na 1,000 pale pia ujue kwamba kipato lazima kitakuwa juu pale. Kwa hivyo ni wewe mwenyewe ujue weekend yako unahitaji nini.
Na of course weekend inakuanga ya kuspend, manake unapatanga tuseme sasa inaendelea inaelekea kuwa end month, unapata watu wengine bado watu wengine wanaenda kule ma vacation, kule na kule Vasha, road trip hapa na pale, lakini sisi tunaipiga tu.
Eh, weekend ni ya kuspend eh? Aha, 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 aha. Unashinda tu pale indoors kama curtain. Wewe na curtain tofauti yako.
Hata hakuna siku utaishtua mende za kwako zianze kushangaa, "Ai, huyu jamaa ameenda wapi bana?"
Eh, kwani ameenda wapi weekend simuoni mwanangu?
Nani?
Ikikubamba unaweza niita Mr.
Of course na leo ndo tulikuwa tunaulizana hivi, ni kitu gani unaweza spend sana kama mwanaume juu ya weekend?
Aha, aha, mhm, mhm, aha, aha.
Unaweza fanya nini kubwa juu ya weekend? Eh.
Ah, tukianza nami pale weekend yangu kitu cha maana ambacho naweza fanya na nikahisi kwamba nimefanya mimi na niende pale na nitazame mechi, hakuna kitu kingine pale.
Mhm. Aha. Kutazama mechi mechi ama
Bora tu na
mechi mechi ama.
mechi yani, bora weekend kuna mechi, hiyo ni weekend mwanangu. Na tunasema kwamba weekend bila mechi hiyo ni rurasho.
Unasema pale hivyo lazima una support timu gani ile?
Kama kawaida pale wanajua the biggest team in the whole world and some parts of heaven pale.
The big. Alafu jana kuna meme nilikuwa naona, sijui huko players wa Man City, wa Man U that is, walikuwa wanaulizana sijui kama wanajua venye mashabiki wao ama their fans huku Kenya wenye wanakuanga na kiburi.
By the way,
Hiyo story inakuanga ni ukweli, mnakuanga na kiburi ama ile meme ilikuwa tu to extend that imekuwa personal kidesign?
Unajua inaitwa Kiburi FC mwanangu pale.
Hmm?
Na hii kiburi si eti ya kuja bure pale.
Eh, eh,
Maanake ukiangalia pale sisi kama wana Manchester United, store tumejaza pale, trophy tumejaza mwanangu.
eh. Storm umejaza.
Na bado tena unapata tena season ambayo imepita pale tulikuwa na FA, season nyingine pale tulikuwa na Carabao. Kwa hivyo watu wa Arsenal watatuambia nini ambapo wako na miaka 20 hawajapata chochote?
Aha.
Eh?
Msikilizaji, hiyo si usemi wangu, huyo anaitwa Voke Equalizer.
Na ninazungumza kwa niaba ya mafans wote wa Manchester United. And big up by the way.
Unasema lazima eh?
Tunawatambua sana.
Mnawatambua sana.
Yaani Manchester United tunawapenda.
Wewe Equalizer amesema weekend it's not a weekend football match.
Without football, without match. Bila mechi si weekend. Wewe msikilizaji ukitaka wewe fafanua venye unataka, lakini weekend si weekend bila mechi.
Unasema mechi tumesema hiyo na tumekafunga.
Tushamaliza mwanangu.
Wakumbushe watupata pale hivyo kwenye mitandao ya kijamii watatupataje na itakuwa ya kufana zaidi mtu yangu.
Of course msikilizaji wa kwangu pale kwenye mtandao wangu wa Facebook pale unanipata @VokeEqualizer, vile vile hashtag pale ni Sato Vibe tukiwa naye Vincent Kilonzo. Vini?
Mwanangu hapa ile pale hivyo kwenye mtandao wa Facebook ni Vinny Kilonzo Official. Make sure unapiga follow yako maridadi kabisa.
Mhm.
Hatakuwa tunarejea na jamaa wangu hata tuendelee kuipululu mtu yangu. Alright, in the meantime acha tusikilize hii.
Ikikubamba unaweza nita Mr. Banga juu vile nazileta manzejo nimezipanga already ini hit na bado sija spit, najua itawa hit maheta.